Kama wewe ni mfugaji wa nguruwe, bila shaka utakuwa umeshapata tatizo la kudumaa kwa nguruwe. Na hata kama hujapata hilo tatizo, basi ni muhimu kufahamu linasababishwa na vitu gani ili kuweza kujiepusha au kujikinga na kupatwa kwa hilo tatizo. Kwa sababu kama tunavyofahamu kwamba mfugaji anapofuga lengo lake kubwa ni kupata faida. Kwa hiyo nguruwe anapodumaa anakuwa anamnyima faida hiyo ambayo anaweza akaipata. Kwa hiyo leo tutaizungumzia tatizo linasababishwa na nini. Kwa hiyo kama hujasubscribe, fanya kusubscribe ili tuweze kuwa pamoja na uwe wa kwanza kupata mafundisho yetu kila siku. Kwanza kabisa, hii tatizo la kudumaa kwa nguruwe linaweza kusababishwa na chakula duni. Ninaposema chakula duni namaanisha nini? Namaanisha kwamba nguruwe anaweza akawa anapata chakula ambacho kina virutubisho vya kutosha, lakini ni kidogo. Kwa hiyo inakuwa haikidhi mahitaji ya virutubisho mwilini. Kwa mfano, let's say kwamba nguruwe anahitaji kilocalories labda 15 kwa siku, lakini wewe chakula unachompa kina uwezo wa kumpa hiyo kilocalories labda 5. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba bado demand itakuwa ni kubwa. Kwa hiyo hiyo inaweza ikapelekea nguruwe akadumaa. Na kwa kuongezea kwamba nguruwe anaweza akawa anapata kweli chakula ni kingi, lakini sasa hicho chakula kinakuwa hakina virutubisho vya kutosha. Kwa hiyo unajikuta anashiba, lakini quantity ya virutubisho inakuwa haikidhi mahitaji ya mwili. Kwa hiyo pia inaweza ikapelekea kudumaa kwa nguruwe. Na kitu cha pili ambacho kinaweza ikapelekea nguruwe kudumaa ni uwepo wa magonjwa. Mfano, naweza nikatoa mfano hapo kwamba nguruwe anapokuwa na ugonjwa wa edema, hiyo inaweza ikapelekea hadi akadumaa, kwa sababu atakuwa weak na function ya mwili wake haitakuwa ipasavyo. Kwa hiyo upatikanaji wa ugonjwa fulani inaweza ikapelekea nguruwe wako akadumaa. Lakini pia kumekuwa kuna tabia pia ya wafugaji kukuza nguruwe wao bila kuwa na utaratibu wa kuwapa chanjo. Mfano, nguruwe anapokuwa na siku 3 huwa ni muhimu sana kumchoma chanjo ya iron. Hasa kuna watu wengine au wafugaji wengine huwa anapuuzia kuwapa hiyo chanjo. Kwa hiyo nguruwe anapokuwa anakuwa na ukosefu wa madini kwa mfano ya iron. Kwa hiyo hiyo inaweza ikapelekea pia nguruwe wako kudumaa. Kama inavyofahamu kwamba kazi ya iron ni kuimarisha mifupa na mambo kama mengine kama hayo. Kwa hiyo nguruwe anapokosa chanjo ambazo ni muhimu, hiyo inaweza ikapelekea pia akadumaa. Kitu kingine ambacho kinaweza ikapelekea nguruwe akadumaa ni uchaguzi mbaya wa aina ya nguruwe. Kwa mfano, kwa kuielezea zaidi, inaweza nikasema kwa mfano mfugaji anakuwa na nguruwe ambazo breed yake ni mbaya. Yaani amechukua nguruwe wa kienyeji, hajui sifa anazozihitaji, kwa hiyo unajikuta amechanganya breed ambazo sio nzuri. Au unaweza ukakuta amechukua nguruwe dume ambao ni ndugu na jike. Kwa hiyo inaweza kapelekea hata nguruwe kudumaa na wasikue kabisa kwa sababu watakufa. Lakini sasa kwa hiyo mfugaji unapokuwa unachagua aina ya nguruwe ni muhimu sana kuzingatia swala ya breed ambayo ni nzuri. Usichukue tu aina umekuta mfugaji mwingine anafuga na wewe ukachukua, unaweza ukajikuta unatengeneza breed ambayo haiwezi kukidhi na ikawa ni breed mbaya zaidi. Kwa hiyo na hiyo inaweza ikawa ikapelekea sababu ya nguruwe kudumaa, au ukapata nguruwe ambao hawana sifa ya kukua, kwa hiyo wamedumaa. Nadhani umejifunza na umefahamu kwa upana ni vitu gani vinaweza vikapelekea nguruwe wako akadumaa. Lakini kwa kuongezea, naweza nikaongezea tena kitu kingine hapo kwamba usafi wa banda ni muhimu, kwa sababu banda linapokuwa chafu huwa linakuwa na linatengeneza labda upatikanaji wa bakteria, virus na vitu kama hivyo, na parasite ambao wanaweza wakaingia pia bandani. Kwa hiyo ni usafi wa banda ni muhimu ili kuepusha upatikanaji wa wadudu, kwa mfano minyoo. Minyoo anapoingia pia katika mwili wa nguruwe huwa inaenda kutumia zile nutrients ambazo zinaingia katika mwili wa nguruwe. Kwa hiyo hiyo itapelekea pia nguruwe atadumaa na asiweze kukua kabisa. Kwa hiyo ni muhimu pia kuzingatia usafi wa banda. Muhimu sana uweke ratiba nzuri katika kuzingatia usafi wa banda. Bila shaka umejifunza na umeelewa, umepata mawili matatu ambayo unaweza kukusaidia na ukafahamu kwamba unaweza ukaepusha vipi tatizo la kudumaa kwa nguruwe. Kwa hiyo usisite kusubscribe channel yetu ili kuendelea kujifunza mengi mengi na mengi zaidi kila siku. Asante, naitwa Rubaba Imani.